Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kipaji cha TIFFAH kinazidi kukua kila itwayo leo. Inavyoonekana ni kwamba mtoto anapenda sana masuala ya kudance. Yes, na mama yake amesha mpatia nafasi aweze kukuza kipaji chake, so anakuwa anampa nafasi ya kumrekodi. Anaposti video kama kuna video bwana imeweza kupostiwa kwenye Snapchat huko, TIFFAH akiimba na kudansi, unaona bwana akiimba na kudansi. Kwa hiyo usije ukashangaa TIFFAH pia anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa katika upande wa entertainment kwenye swala zima la dancing, kwa sababu sasa hivi dancing imeshakuwa ni biashara kubwa duniani kote. Watu sasa hivi wa kudansi wana maisha yao mazuri, wanafanya kazi, wanalipwa pesa nzuri. Wakina Mozi Yobo hata hapa Tanzania wapo wanafanya vizuri. Kwa upande wa wanawake yupo Angel Nyigu anafanya vizuri na wanawake wengine pia wengi tu, unaona bwana. Kwa hiyo dancing kwa sasa hivi ni biashara kama biashara zingine katika issue ya entertainment, au sio? Yeah, Diamond Platnumz anasema kwamba asingependa sana mtoto wake au mke wake awe mwanamuziki, kwa sababu anafahamu issue ambazo mabinti au wanawake wanapitia kwenye muziki mpaka kuja kufika sehemu fulani, unakuta kuna vitu vya hovyo sana ambavyo wanavipitia, ndo kama hivyo unyanyasaji wa kijinsia, mtu kutaka kwanza rushwa ngono ndo atoe msaada, mtu bila kulala naye hatukupi msaada. Kwa hiyo maana yake unakuta kama Ruby alivyosema kwamba mpaka muda mwingine mtu anapotezwa kabisa na anaambiwa wewe ni jeuri na nini, lakini kumbe ujeuri wake ni kwamba mwanamke yule hatoi rushwa ya ngono. Kwa hiyo unakuta apewi msaada, apewi nafasi, unaona bwana. So Diamond Platnumz akasema kutokana na mimi naifahamu hii industry, mimi nipo kwenye hii industry, nafanya kazi kwenye hii industry, nisingependa mwanamke wangu au mtoto wangu aje kuwa mwanamuziki, labda ni manage mimi, unaona bwana, nikiwa bado nina nguvu na nini, ni manage mimi. Nadhani akisha kuwa mkubwa sasa, hivyo vitu tena vinakuwa havipo. Let's say kama kina Tiwa Savage, kina Zuchu hawa, kina Nandy, nadhani hakuna tena issue ya kuomba tena rushwa ngono, ndo labda mtu upewe msaada. Msaada gani sasa kama kila kitu umeshatoboa? So yeah, kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa, hebu nadhani tuiangalie.
This song is called Going on a Plane to See My Family. It's going to have some vibes. I'm going on a plane. Eh, eh. I'm going on a plane. Eh, eh. I'm going on a plane. Eh, eh. To see my own family. Eh, eh. I'm going on a plane. Eh. This song is called Going on a Plane to See My Family. It's going to have some vibes. I'm going on a plane. Eh, eh. I'm going on a plane. Eh, eh. I'm going on a plane. Eh, eh. To see my
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, unaweza kuona hapo TIFFAH bwana, kipaji chake kwenye swala la kudance ni kikubwa sana. Naona bwana huyu akaja akasema anacheza vizuri sana, ila siku nyingine please. Haya bwana, kwa sasa kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, kaeka emoji ya kucheka. Akaja akasema kwamba huna maana hata kidogo. Akaja akasema babake anakuambia mwanamke hataki awe msanii. Unaona bwana. So ya ndio kitu ambacho pia nimetoka kukizungumzia. Watu hapa naona pia wanakigusia kwamba babake pia alishasema kwamba bwana hataki mtoto wake wa kike au mwanamke wake aje kuwa msanii. Mtoto wa kiume yeye anasema fresh, kama kina NJ, kama kina Nila ni hao, akina Daila ni hao, wenyewe tu wafanye muziki, kwa sababu wanaume wanaweza wakapambana kama ambavyo yeye alipambana, akaingia mabifu mpaka na watu wengine media kadhaa, lakini mpaka hivyo ametoboa. Yakaja akasema kwamba Tiffah, hizi staili shangazi zako tutakuja kuumizana vichwa jamani huko klabu. Akaja akasema chizi mziki. Mwingine pia akaja akasema kwamba daddy's girl for sure. Kwamba bwana huyu ndo mtoto wa baba sasa. Kwa sababu kila kitu kaweza kukitoa kwa baba. Huyo akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema are you gonna be like your dad, you have his moves. Mwingine pia akaja akasema oh baby, Tiffah tunakupenda kweli kweli, mtoto huyu ni moto. Akaja akasema kwamba kids of these days. Akaweka emoji ya love akasema smart. Unaona bwana kwamba bwana watoto wa siku hizi wako very very smart. Mwingine pia akaja akasema kwamba I see Simba in you. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba the energy, akaweka emoji ya moto. Akaja akasema Tiffah Platnumz, akaweka emoji ya love. Akaja akasema umeona babako yupo kazini naye pia umeamua kuingia kazini, sio? Akaja akasema Tiffah anasemaje, tunakupenda mno kwa sababu kwamba Simba mtoto. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema top African superstar kid, Simba damu, kuweka emoji ya Simba hapa. Naona bwana kwamba katika top African superstar kid basi Tiffah ni miongoni mwao. Of course kama sio watatu basi ni wa pili kuwa na followers wengi kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini kwenye pesa kuna watu Nigeria huko watoto wadogo nakuta wanatangazwa kwamba ameshamilikishwa na pesa zake nyingi kweli kweli. Naona bwana, lakini Tiffah yeye bado hajaanza kumilikishwa pesa, kuingia pia katika mchakato huo wa kwamba bwana akaunti ya Tiffah ina shilingi ngapi, iende ikapambane na watoto wengine huko ambao baba zao tayari wameshawapa mali, waende wakapambane huko kiuchumi. Unaona zile. Kwa hiyo Tiffah yeye bado hajaanza kuwekewa pesa kwenye akaunti yake. Nadhani labda kuna pesa tu hizi ambazo labda baba katenga kwa ajili ya watoto wake, lakini bado ile kukabidhiwa kwamba bwana hii ni ya Tiffah. Unaona bwana, hii ni ya Tiffah, utajiri wa Tiffah, unajua zile. So yeah. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, lakini pia usisahau kuweka comment yako hapo chini, basi tutakuwa umetisha kinoma.